Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 6 kwamba mwanamke akakimbilia nyikani ili alishwe kule kwa siku 1260. Lakini akarudia tena mstari wa 14, mwanamke akakimbilia nyikani mara palipotengenezwa na Mungu ili alishwe kule kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Hii sio lugha ya kwanza, ni kwa mara ya kwanza imetajwa katika Danieli sura ile ya 7 na mstari wa 25, wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati Gabrieli anamwambia Danieli, ilikuwa ni muktadha wa utendaji wa pembe ndogo yenye macho na yenye kinywa kilichonena makuu ya makufuru, iliyoazimu kubadili majira na sheria, nayo ikawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kisha ikaifanya nini? Ikafanya yafuatayo: wakati wa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Lugha ambayo Gabrieli aliirudia kwa Danieli katika ile Danieli sura ile ya 12 na mstari wa 7. Safari hii anaitaja ndani ya muktadha wa wakati wa mwisho ulioanza kwenye Danieli 11 na ule mstari wa 40. Kwa hiyo mstari wa 40 ndio fungu linaloweka kiwango cha yote yanayotendeka kuanzia 41 mpaka Danieli sura ya 12 na ule mstari wa 13. Kwa hiyo kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Wakati Gabrieli anasema kipindi hicho, alieleza juu ya muktadha wa wakati wa mwisho, na akatueleza ikiisha tu kipindi hicho tayari wakati wa mwisho unaanza. Hii ndiyo sababu wakati, nyakati mbili na nusu wakati inarudiwa tena juu ya utendaji wa mnyama aliyetoka baharini mwenye vichwa 7, pembe 10, mfano wa chui, kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu. Katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Joka akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, dunia ikamsajabia mnyama yule, wakasema nani afananaye na mnyama huyu, naye afanyaye vita naye? Lakini mstari wa 5 unasema akapewa kufanya kazi zake katika kipindi cha miezi 42. Lugha ambayo Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3 ameirudia miezi 42, ambayo pia Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2 amerudia akisema siku 1260. Kwa lugha nyingine, wakati na nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miezi 42 na ni sawa na siku 1260. Kwa mujibu wa Hesabu 14 mstari wa 34 na Ezekieli 4 mstari wa 6, siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Sasa hebu angalia mahesabu tu rahisi. Wakati katika neno la Kiaramu, Aramaic word ambayo inaitwa Idan, lenye maana ya mwaka. Kwa hiyo wakati mwaka, nyakati mbili miaka miwili, nusu wakati nusu mwaka. Sasa ukichukua mwaka una miezi 12. Kwa hiyo wakati mwaka mmoja, miezi 12, nyakati mbili yani miaka miwili, miezi 24, nusu wakati ni nusu mwaka, miezi 6. Kwa hiyo 12 ongeza 24 ongeza 6 unakuta ni miezi 42, sawa sawa na Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5. Lakini pia angalia kwa kalenda ya Kiebrania, mwezi una siku 30, hauna 29, hakuna 31, hakuna 28. Hii ni kalenda ya Gregory. Sasa ukichukua kila mwezi siku 30 ukazidisha mara miezi 42 itakupeleka siku 1260, sawa sawa na Ufunuo 11 mstari wa 2, sawa sawa na Ufunuo 14, Ufunuo 12 mstari wa 6. Joka akifanya vita na uzao wa mwanamke kipindi kabla ya kipindi hicho. Lakini kinaanza lini? Alitueleza kwenye Danieli sura ya 7. Ni wakati ambako anapoinuka ile pembe ndogo, ile Danieli sura ya 7. Iliinuka lini? Ni baada ya kung'oa pembe tatu, Waheruli, Wavandali na Wathrogothi. Mwaka wa 457 wakang'olewa Waheruli, 493 wakang'olewa Waheruli, mwaka 434 wakang'olewa Wavandali, mwaka wa 538 wakang'olewa Waostrogothi. Na pale ndipo ikatimia wakati Justin aliyekuwa ni kiongozi wa Rumi ya kale akiungana na jemedari wake wa vita Ambaye waliungana pamoja wakatathmini, wakachukua mamlaka ya serikali wakakabidhi katika mamlaka ya kidini. Kwa mara ya kwanza kanisa la Kikristo likasimamia serikali. Ndipo waliokinzana waliteswa, waliuawa kuanzia mwaka wa 538. Ukiweka miaka 1260 inakupeleka mwaka 1798, siku ambayo pigo la mauti lilikuta mfumo huu wa kidini. Kwa mujibu wa Ufunuo akapata pigo la mauti. Kwa hiyo ni ndani ya kipindi hicho Gabrieli alikuwa anajibu swali la Danieli sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7. Ni baada ya tukio hilo ndipo wakati wa mwisho unaanza. Kwa hiyo ikiwa wakati nyakati mbili na nusu wakati ambao ni sawa na miezi 42 ambao ni sawa na siku 1260 ambao ni sawa na miaka 1260 iliyoanza mwaka wa 538 hadi 1798, ilikuwa ndio kipindi kilipofikia mwisho, wakati wa mwisho ukaanza.